Kama Elisha.
Yes.
Tukimpata mmoja kwenye kambi hii tu ambaye ni nabii kama Eliya au kama Elisha, nataka nikwambie kila aitwaye adui atakoma. Wakati wa Eliya, Eliya hakuwaokoa waliokuwa wanamcha Mungu tu kwenye Israeli. Wakati wa Elisha, Elisha hakuwaokoa waliokuwa wanamcha Mungu kwenye Israeli. Aliwaokoa waliomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakubaliana na wewe ya kwamba una karama ya unabii na una karama ya neno la unabii, lakini tunahitaji nabii kwenye taifa hili la kambi ya Nyarugusu ili angalau apate kututandikia wale wanaotusumbua, hata kama atakuwa mmoja na wanaotupinga ni 600, 700, atawatandika akiwa peke yake.
Yes.
Yes.
Wangapi wananielewa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Soma Isaya ule mstari wa sura yake 20 mstari wake wa 3 na ule wa 4. Isaya 20 3 hadi 4. Neno la Mungu linasemaje?
Isaya 20
3 4. Enda haraka kabisa.
3-4.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
Linasemaje?
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, hana awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka mitatu juu ya Misri na juu ya Kushi.
Yes.
Hivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi walioalimishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi.
Ndivyo Ndio.
Misri aibishwe. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni nani? Huyu ni nabii Isaya aliyetawishwa na Mungu awe uchi miaka 3.5, na akavua nguo zake na viatu vyake, akatembea uchi, matako yake uchi mbele za taifa lote, na akatangaza yale yatakayotokea kwa watu wa Misri na Ethiopia. Na alipofanya hivyo hivyo ndivyo watu wa Misri na Ethiopia walivyofanyiwa. Nani aliyetawa ili angalau Mungu atakapomuinua atembee uchi, ili angalau wale wanaotaka kunyanyasa Mkongomani, wanaotaka kunyanyasa Murundi, wanaotaka kunyanyasa kabila lingine wasipate sehemu ya kuinukia? Nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa sawa?
Thank you.
Soma Ezekieli. Soma Ezekieli 3. Unaweza kwenda haraka?
Ezekieli
3:22. Hebu nenda ile ili tuende haraka, sababu kuna mstari mingi hapa.
4.
Ezekieli 4:1 hadi 3.
Wewe nawe mwanadamu, jipatie tofali uweke mbele yako, kisha chora juu yake mfano wa mji, yaani Yerusalemu, ukauusuru, ukajenge ngome juu yake na kufanya boma juu yake, ukaweke makambi juu yake na kuweka magogo ya kubomoa ya uzunguke pande zote.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha ukajipatie bamba la chuma ukalisimamishe.
Nenda mstari wa 4 na wa 5.
Tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu Wa nyumba ya Israeli juu yake, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kadiri hiyo utauchukua uovu wao, maana nimekuagizia miaka ya uovu yao iwe kwako hesabu ya siku, Yaani siku 390.
Ndio. Ngapi? Ndio.
Ndiyo utakavyo chukua uovu wa nyumba ya Israeli.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Ezekieli ametawishwa na Mungu siku 390 akiwa amelalia ubavu wake wa kushoto. Umeshawahi kulalia wiki moja ubavu mmoja, ubavu mmoja tu ulalie wiki moja tu, yaani hakuna kwenda kulia, unalalia ubavu mmoja siku 390. Na lengo Mungu anamwambia kwamba unavyolalia ubavu wako kushoto siku 390, hivyo ndivyo unavyobeba uovu wa taifa la Israeli. Uko unanielewa? Nani mtawa aliyetawa ili angalau abebe uovu wa Kongomani, ili Mungu apate jinsi ya kuokoa Kongo yetu tunayoipenda? Nani mtawa aliyetawa siku angalau zile ambazo Mungu ataamuru ili angalau Burundi tunayoipenda ipate kukombolewa kwa kubeba uovu wa Warundi? Nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utawa ulioamriwa na Mungu siku zote una matokeo chanya. Lazima utuletee matokeo chanya. Sikiliza niwaambie ndugu zangu, tunapenda kusifu ndio, tunapenda kuabudu ndio, lakini kusifu na kuabudu havitoshi kama wanaosifu na kuabudu hawaleti matokeo chanya kwenye kanisa la Kristo na kwenye jamii inayowazunguka.
Amen. Ubarikiwe Baba.
Uko unanielewa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma. Soma Filipi 2:5 hadi 8. Taenda haraka kama vile unavyohesabu hela kutoka Marekani.